Jiguza vizuri ukasikia kitu imetoka mkono vizuri, uguse jina ya Orengo.
Kitu yupi?
Gladys Wanga, we ni mwanamke kama mimi.
Yes. Yes.
Weka heshima kati yako na Orengo venye umeweka kati yako na bwanako. Ile heshima umepea bwanako kwa nyumba, pea hata mwanaume wa nje.
Halali kwa nyumba.
Usijifanye uko na heshima kwako na mwanaume wa nje umemkosea heshima. Huyo Orengo wakati alianza na Raila hii Kenya, hauku umezaliwa.
Sawa.
Heshimu Orengo. Heshimu Orengo vile umeheshimu panti ya mother in law wako. Hata ikinyeshewa huwezi toa. Asanteni.
Hapo kwa pandisha.
Ukiongea hii mambo ya Ebola, hivi ndio mambo ya COVID ilianza hii Kenya. Alafu kesho utasikia Aden Duale akiita press akianza "My fellow Kenyans, Ebola imeingia tayari." Wakishatengeneza sijui nyumba ya Ebola, lazima mtasikia wakianza hiyo PR ati Ebola imeingia Kenya. Na hiyo sasa ndio kitu hatuwezi kubali kama Wakenya.
Yes.
Ndio hiyo utasikia tena Ruto kesho akianza mambo ya Ebola, watu wa Kenya wana slap. Hey! Sijui kwa nini siku hizi wamechoka. Kitambo Ruto akichukua hata chupa ya maji akipeleka kwa mdomo, wanashangilia. Hii mambo ya Ebola pia venye wameanza tu hivi hivi kama mchezo, wataanza kusema hii mambo imeingia Kenya. Na Kenya sisi wenyewe tunajijua tuko safe, hatuna Ebola na itaingia kwa jina la Yesu. Kwa hivyo Ruto, ukijua unataka kuleta hiyo maneno ndio mpate pesa ya kampeni, sisi hatuogopi.
Amina.
Tunasema ndio maana tunaendelea na injili ya one term. Na ukiendelea hivi ulete hii mambo ya Ebola imeingia Kenya, useme imeingia na ijaingia, na tunajua itaingia hapo, naye chorus ni one term.
Itakuwa quarter term ama quarter.
Ndio maana tunaacha hii microphone ikisema Ruto ni
One term.
Ruto ni Na wale watu wanachezea Jimmy Nyamayanga,
Quarter one term. Ang'eyo Orengo.
Msijaribu hapo.
Senior counsel.
Hiyo mlango ni moto, mtabisha hiyo mlango na mtafunguliwa. Huyo ndio mtu mwenye tunamwona sahihi, huyo Babu na Sifuna, hao ndio watu wetu.
Yes.
Na hapo hatuogopi. Na kama unajua umejiguza vizuri ukasikia kitu imetoka mkono vizuri, uguse jina ya Orengo.
Kitu yupi?
Gladys Wanga, we ni mwanamke kama mimi.
Yes. Yes.
Weka heshima kati yako na Orengo venye umeweka kati yako na bwanako. Ile heshima umepea bwanako kwa nyumba, pea hata mwanaume wa nje.
Halali kwa nyumba.
Usijifanye uko na heshima kwako na mwanaume wa nje umemkosea heshima. Huyo Orengo wakati alianza na Raila hii Kenya, hauku umezaliwa.
Sawa.
Heshimu Orengo. Heshimu Orengo vile umeheshimu panti ya mother in law wako. Hata ikinyeshewa huwezi toa. Asanteni.
Hapo kwa pandisha.